Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zaituni Seif Swai, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kutokana na wilaya ya Longido kuwa na uhaba wa vyanzo vya maji hasa chemchem, serikali imeendelea na jitihada mbalimbali ikiwemo kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi na kuchimba visima virefu, ambapo katika kijiji cha Matale B uchimbaji wa kisima unaendelea kupitia bajeti ya mwaka 2020-21 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Juni 2021. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Nondoto kinapata huduma ya maji kupitia mradi wa maji wa kijiji cha Elangatadabash unaohudumia vijiji vitano vya Elangatadabash, Sokoni, Ochonyorokie, Nondoto, Losirwa na Nadare. Katika kijiji cha Osiosi, kisima kilichochimbwa maji yake yalibainika kutofaa kwa matumizi ya binadamu kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha madini chumvi ukilinganisha na kiwango kinachokubalika. Hivyo katika mwaka wa fedha 2021-22 serikali itatumia vyanzo vya mto Engaresero kutekeleza mradi wa kufikisha maji kijiji cha Matale na Osiosi. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021-2022 kwa ajili ya kijiji cha Osiosi tumeweka bajeti ya kujenga bwawa litakalosaidia kwa mifugo na wananchi. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Ngereani kinapata huduma ya maji kupitia mradi wa maji Tingatinga Ngereani. Serikali itaendelea na jitihada mbalimbali za kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Longido wanapata huduma ya maji safi na salama kwa kutumia vyanzo mbalimbali vitakavyoonekana vinafaa ikiwemo mito, visima na mabwawa.
Mheshimiwa Zaituni Swai, nimekuona, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, leo hii ukienda Longido kwenye vijiji vya Nondoto, Matale, Wosiwosi na Ngereani utalia Mheshimiwa Spika kwa jinsi wananchi wanavyopata shida ya maji, na hususan kina mama wanalazimika kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 10 kutafuta maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, vile vile kina mama hawa mara nyingine wanalazimika kwenda kulala kwenye vyanzo vya maji kusubiria maji yanayochuruzika. Swali langu kwa serikali, je, waziri yuko tayari kwenda Longido kuona hali halisi ya maeneo haya? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili, kwa kuwa changamoto ya wilaya Longido linafanana kabisa na changamoto walizonazo wakina mama wa Monduli, hususan kwenye kata za Moita, Lepruko na Nalarami. Je, serikali ina mpango gani wa kuwapatia kina mama wa Monduli haki yao ya msingi ya kupata maji safi na salama? Nakushukuru.
Haya. Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Maryprisca Winfred Mahundi, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Zaituni Swai viti maalum. Kwanza nipende kumhakikishia kufika Longido ni moja ya majukumu yangu na tayari maeneo yale nilishatembelea nikiwa na mbunge wa jimbo na nimeshawasiliana naye kwa kirefu sana, lakini bado nitajitahidi kufika tena kuona namna gani tutaendelea kusaidiana na wananchi waweze kupata maji safi na salama. Mipango ya wizara ni kuhakikisha maeneo yote yanafikiwa na maji bombani, na tupo kwenye mkakati kabambe wa kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yamekuwa na matatizo ya vyanzo rahisi kama chemichemi, basi visima vinaendelea kuchimbwa na tayari wizara wataalamu wake wapo huko wanaendelea. Sasa hivi hata hapo Chemba tayari visima vinachimbwa na maeneo mbalimbali katika majimbo yote. Kwa hiyo ni muondoe hofu Mheshimiwa mbunge, wakina mama tuna lengo jema la kuhakikisha tunawatua ndoo kichwani. Tuna lengo jema wizara la kuhakikisha tunaokoa ndoa hizi ambazo wakina mama wanalala kwenye vyanzo vya maji. Tunahitaji wakina mama walale nyumbani na familia zao.
Mheshimiwa Catherine Magige, nilikuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza tunaishukuru serikali kwa mradi mkubwa wa maji wa shilingi bilioni 520 katika jiji la Arusha.
Mradi huu changamoto yake kubwa unapita katika maeneo ya mjini, lakini maeneo ya pembezoni kwenye kata kama Olmoti, baadhi ya sehemu za Muriet, Moshono na Olasiti hazifiki. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu mkubwa wa mradi huu wa maji kuhakikisha unapita katika kata za pembezoni mwa jiji la Arusha?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kumjibu swali la Mheshimiwa Catherine Magige, viti maalum. Mji wa Arusha una bahati kubwa sana kwa sababu una mradi wenye fedha nyingi sana na ni mradi ambao tunautarajia umalize kero ya maji katika jiji la Arusha. Katika maeneo haya aliyoyataja Mheshimiwa Spika, ni jana tu nimekuwa nikiongea na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha aliyeongozana na timu iliyotoka kule ikiwa pamoja na Mheshimiwa Diwani Miriam. Tayari nimeshafanyia kazi na maeneo haya ambayo yako pembezoni, wenzetu wa mamlaka ya maji ya Arusha pale tayari na wenyewe wanaendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuona namna bora ya kuendelea kutanua mitandao ya mabomba kuwafikia wananchi, na hili tutalisimamia kwa karibu kabisa kuhakikisha maeneo yote ya pembezoni mamlaka pamoja na RUWASA wanawajibika ili maji yaweze kuwafikia wananchi.
Mbunge wa jimbo husika la Longido, swali la mwisho la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniona na nitumie fursa hii kumwomba Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba maji ya Ngaresero hayataweza kufika katika wilaya ya Longido. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kurekebisha hapo, lakini nashukuru kwa jitihada ambazo serikali inaenda kufanya kutupatia maji kwa gharama yoyote, iwe ni mabwawa, iwe ni chemchemi, iwe ni chanzo chochote cha maji salama katika eneo la wilaya ya Longido. Mimi naomba tu kutumia fursa hii, Mheshimiwa Spika, kuikumbusha serikali kwamba kuna ahadi ambayo imerudiwa tena na tena ya kutoa tawi la maji ya Mto Simba ambayo yamekwenda mpaka mjini Longido na sasa hivi yanaelekea Namanga, na naishukuru sana serikali ili kijiji cha Elerai eneo la Moton wapate maji, maana ni kijiji cha kwanza kilichopitiwa na bomba hilo kubwa, na wananchi wale wameendelea kunikumbusha kwamba ahadi imetolewa na mawaziri watatu hadi sasa, Waziri Mbarawa, Waziri Kamwele na huyu aliyeko sasa hivi, wakati ule akiwa naibu waziri. Kwa hiyo ni lini serikali itakwenda kuwapelekea watu wa Imoton maji safi na salama ya Mto Simba?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Engineer Maryprisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Longido kama ifuatavyo. Maji ya Mto Simba ni mpango mkakati wa wizara kwenda kutumia mito, maziwa na vyanzo vyote vya maji kuhakikisha maeneo yote tunayafikia. Kwa upande wa Longido, Mheshimiwa mbunge, tuna mpango wa kuendelea kuona chanzo hiki cha maji cha Mto Simba kinakwenda kutumika katika mwaka ujao wa fedha.